Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Superstar wa Bongo Flava na striker wa Coastal Union ALIKIBA amezungumzia mechi yao ya leo dhidi ya Yanga kuwa dakika 90 zitaleta kipimo cha nani zaidi. ALIKIBA amekiri Yanga ni klabu kubwa na inaongoza kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania bara, kitu alichokiona ni faida kwa timu yake endapo wataifunga.
Kwanza kabisa nazingatia yale mafunzo ambayo tumefanya mwalimu na kufocus na game, tuwe mchezoni. Kucheza teamwork na tukafanikiwa, sababu Yanga ni timu kubwa ambayo ina experience. Muda mrefu niko katika game, so lazima tucheze kwa uangalifu.
Mmekuwa na tatizo la kutoshinda mechi za nyumbani, mmekuwa mkishinda za ugenini, japokuwa mara nyingi hatujakuona, lakini unaweza ukalizungumziaje?
Muda mwingine mpira ndio uko hivyo, una matokeo ya kuja hivyo, kwa sababu sometimes wachezaji wanakuwa na morali na nini inashuka bado unapokuwa unafungwa, lakini unapokuwa una focus sana, ukiongeza juhudi unakuwa una break ile morali ya kufungwa. Unajua inakuwa kama spirit fulani ipo, unapokuwa mkilegea kidogo tu basi ndio kwa maendeleo ya kufunga, lakini ukikaza na kufocus katika game na break ile morali.
Unawaahidi nini mashabiki wa Coastal Union ambao wana kiu kubwa ya kupata ushindi katika mechi ya Jumapili?
Unajua mpira una matokeo matatu: draw, kushinda na kufunga. Kwa hivyo yote ni matokeo, ila lengo ni kushinda, tupate ushindi ya hapa nyumbani kwetu, lakini wakati jua kwamba hata kama tutashinda tutashinda wote, tukidraw tutadraw wote na tukifunga tutafunga wote, ila tunachotakiwa ni kuwapa morali wachezaji, mashabiki waje kwa wingi, kwa sababu tunapambana. Kwa kupambana ukiongeza nguvu inakuwa unajua inakuwa yani hata sisi wenyewe wachezaji tunakuwa na ile nguvu ya kupambana pale. Yeah.
Kiungo wa Coastal Union Athuman Idd Chuji amekitazama kikosi cha Yanga na kudai kuwa licha ya kuongoza ligi kuu ya Tanzania bara, kwa mtazamo wake anakiona hakina miujiza na anakichukulia cha kawaida sana. Amesema timu ya Yanga ni ya kawaida, tofauti na kelele za mashabiki wao kuona ni moto wa kuotea mbali kutokana na kuongoza ligi.
Tunamshukuru Mungu. Tunamshukuru Mungu mpaka kufika siku ya leo tumefika wazima hapa. Na kama majeruhi ni wako wachezaji wawili tu watatu. Na kile tulichokifanya hapa na tunaamini kabisa tutakachokipeleka siku ya Jumapili uwanjani, kwa sababu tumezingatia yale yote mwalimu aliyotufundisha, zile mistake ambazo zilikuwa zinatokea tumefanya mapungufu. Kikubwa mimi nasema ni tuwe kitu kimoja, tuombe na Mungu mpaka siku ya mchezo. Hakuna kinachoshindikana.
Mnacheza na timu kubwa, tunasema kwamba ni kubwa kwa sababu imepoteza mchezo mmoja tu ambao wamepoteza. Wewe unaizungumziaje Yanga?
Yanga kama Yanga, timu kama sisi yani. Ina maana mimi sizungumzii, siwezi kaangalia Yanga mpoteza mchezo gani au angalia nini. Sisi tunaangalia cha kwetu tunachokitafuta. Ina maana si yote atakayeshuka kwa maelekezo tuliyopewa na mwalimu, sisi tunafanya kazi. Kwa hiyo yote tuangalie Yanga, tuangalie nani, tunawaheshimu kwa sababu ni timu kubwa. Wana wachezaji na wachezaji wenyewe kama sisi, na si Coastal yenyewe ni timu kubwa vile vile. Lakini sisi tunachomomba Mungu yani ifike tu siku ya siku pale.
Kocha wa Coastal Union Juma Mgunda amewajaza upepo mashabiki wao kujitokeza kwa wingi uwanjani na kwamba timu ni yao, hivyo watafurahia burudani watakayoionyesha vijana wao ndani ya dakika 90.
Maandalizi yetu yako vizuri, vijana wako vizuri, tuko tayari kwa kucheza na Yanga. Tunawaheshimu Yanga, ni washindani wenzetu, lakini kubwa kwa wachezaji kwa timu ya Yanga kwenye fair play. Fair play inasisitiza kwanza kumheshimu mpinzani wako. Kwa hiyo tunawaheshimu kama wenzetu. Ni timu ambayo ina wachezaji wenye experience ya kutosha, wana mwalimu mzuri, ni timu ambayo ndio inaongoza ligi mpaka hivi sasa. Kwa hiyo tunawaheshimu kwa hilo, lakini kubwa ni kwamba na sisi tumejiandaa kwa sababu tunatambua hilo kwamba tunacheza na timu ya aina gani. Kwa hiyo na sisi tumejiandaa vizuri kuhakikisha tunapambana nao mwisho wote kupata matokeo leo kwa mazuri.
Labda una hofu yoyote kwa sababu Yanga wanaongoza kileleni?
Hofu sio ni kwa sababu hawachezi na mapanga. Hofu hiyo siwezi kuwa nayo. Cha msingi ni kwamba sisi tumejiandaa kushindana kwa sababu ni washindani wetu. Wangekuwa wanakuja labda na silaha, mapanga, visu nini, hapo pia tungeogopa, lakini kwa sababu tunaenda kushindana kucheza, naamini kabisa sisi tumejipanga vizuri kujiandaa kushindana nao kwa sababu ni wenzetu na ni washindani wenzetu katika mchezo wa mpira wa miguu. Kwa hiyo tumejiandaa kushindana nao.